Mi binafsi yangu nilimuozesha mdogo wangu mwaka juzi, wenzangu wote hawakunielewa swa. Wenyewe wamejipanga, wanajua ukti anaozesha, tutakwenda kucheza dufu. Lakini mimi nilichofanya, nilifanya darasa la ndoa. Yaani hiyo kitchen mada hiyo sijui ndo taalimu. Mimi nilifanya darasa la nini? Ndoa. Watu walikuja pale, nikapika vizuri sana, watu wakajipiga biriani wakashiba. Baada ya kushiba, bi harusi tukamweka pale, zilipigwa mada mwanzo mwisho.
Allah.
Anatoka Ukti Shadia anaingia Ukti Amina Bungo, toka Ukti Amina akaingia Ukti Raya, akatoka Ukti Raya nikaingia mwenyewe, tukaomba dua, habari imefanya nini? Ameolewa hajaolewa? Tumemwepusha na shubha, hatujamuepusha? Ngoja niwaambieni kitu. Hizi dufu wakati zinaanza, zilianza kama mbadala wa rusha roho. Kama mbadala wa nini? Wa rusha roho. Kipindi hicho ndo tunaolewa sisi. Kama tunataka tufanye shughuli ya Kiislamu, tunaifanyaje? Sisi Waislamu hatuwezi kuweka rusha roho. Ndo zikawekwa hizi dufu, ndo zimeanza miaka ya 2000, 2001. Nakumbuka mimi nimeolewa 2001, ndo dufu zinaanza anza mpaka leo. Mimi nakumbuka sehemu ya kaswida zilizoimbwa kwenye harusi yangu, tena kaswida zenye maadili, zenye ujumbe ambao wewe biharusi ukiondoka pale kupitia ile kaswida umepata maelekezo ya namna gani ya kwenda kuishi na nani, na mumeo. Nakumbuka kaswida moja, yale maneno yake baadhi ninayakumbuka mpaka leo. Wazazi wamekulea na kukuhimiza usome, jukumu limewaondokea, leo amekupa mume naye amekupokea, tena kwa hamu na shime.
Mashallah.
Na hiyo leo furaha.
Unasikia?
Lakini hizo kaswida za namna hiyo leo zimeonekana ushamba.
Zinapooza we.
Au unasema uongo? Zinaonekana ni nini? Ushamba. Yule mwenyewe mwenye shughuli anakwambia, mimi kaswida hizo sifanye nini? Sizitaki. Na sisi tunataka kuwafurahisha wateja, eh? Dufu limepoteza mwelekeo kwa sababu dufu limefanywa biashara. Dufu limefanywa biashara. Na ukishafanya kitu ni biashara, lazima kipoteze mwelekeo, kwa sababu unataka kumfurahisha mteja wako. Kwa kile mteja anachokitaka ndicho wewe utakachokifanya. Lakini dufu lingebakia kuwa ni ibada kama ilivyokuwa wakati linaanzishwa. Wewe ungekuwa unawaambia, jamani, mimi dufu langu ni la staili 1, 2, 3. Unataka tunakuja, hutaki basi. Na ungefanya hivyo lillahi, Mwenyezi Mungu angekuletea wateja wa aina hiyo. Kwani hawapo? Wapo. Lakini sisi wenyewe tunataka kuwafurahisha binadamu, hataki kumfurahisha nani? Mwenyezi Mungu. Na baada ya matokeo yake sasa tunapata udhalili. Au nasema uongo? Mipango ya harusi inapopangwa, patatafuta ukumbi milioni au milioni 2, utapambwa kwa milioni au milioni na nusu, pataletwa music system 500,000 600,000, Atatafutwa kameramani milioni nzima. Uongo?
Kweli.
Lakini dufu ndo unalaliwa. Uongo?
Kweli.
Yaani huku sisi tuna 80,000 tu, lakini katoa milioni 2 za nini? Unapewa 80,000. Mwisho kisa ukienda pale pale ndo unataka unogeshe ili utunzwe. Uongo?
Kweli.
Matokeo yake kutunzwa kwenyewe hutunzwi, watu wanakudharau, unaombaomba sana, hela yenyewe uliopewa ndogo na dhambi juu. Au nasema uongo? Lakini tungelipa heshima sisi wenyewe wapigaji, na tungekuwa na msimamo na dini yetu, watu wangefuata tunavyotaka sisi. Anayetaka na aje, asiyetaka. Na mngejiwekea msimamo, unatutaka kiasi kadhaa, hututaki basi. Mngepata watu wachache, wangewapa hela nzuri, wangewaheshimu, na mbele ya Allah mngepata malipo. Lakini kwa sababu hamna msimamo, mmemuweka Allah pembeni, mmeiangalia dunia zaidi, matokeo yake mnaharibu dunia yenu na akhera yenu. Dunia yenyewe inaharibika na akhera pia haipatikani, kwa sababu tumetoka nje ya lengo. Kwa tukitaka tuwe sawa, turudi kwenye nini? Kwenye lengo. Lengo ilikuwa dufu ni mbadala wa rusha roho, lakini leo dufu ni rusha roho ya Kiislamu.
Rusha roho yenyewe.
Tena ni zaidi ya rusha roho, sababu kwenye dufu kuna katwa mauno ambayo hayakatwi kule kwa Diamond. Kwenye dufu kuna imbwa taarabu zote, kuna imbwa bongo flava zote, za Kiarabu zote, za Kisomali, za Kihindi, mpaka za kikabila. Wazaramu wataimbiwa za Kizaramu, Wagogo wataimbiwa za Kigogo.
Tunacheza uongo uongo. Ipigwe hapo wote, meza huku kuu, sisi hapa labda toke Mdidi, wote tunaibia. Ushapigwa pale na ushakuwa na mihemko, unacheza uchezi.
Yes,
Maana mimi Mzalamu, kibwa ngoma Kizalamu naingia Amira. Ndugu, ai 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 ai, tena kama ningekuwa na kibwana niko hapa. Allah tuongoze.
Allah atufahamishe na tuongoze.
Kwa hiyo ndio tumeipoteza sisi, tunawaiga wenzetu, na tumeambiwa hawa wakafiri tutawafata hatua kwa hatua, shibri kwa shibri, mpaka watakapoingia kwenye shimo la mburukenge tutadumbukia nao, na ndiko tulipo leo hapo. Kwa hiyo sisi ndo Waislamu wenyewe, sisi ndo wenye dini yetu. Tukiamua kurudi inawezekana, tukiamua kuendelea kutokomea, wama alaina illa albala.
Hayya ala al-falah.